Tukiendelea ni kwamba mbunge maalum Harold Kipchumba Kimuge ameapishwa katika bunge la kitaifa siku 3 baada ya tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC kuchapisha uteuzi wake kwenye gazeti rasmi la serikali.
Kimuge aliteuliwa na chama cha ODM ambapo atawakilisha watu walio na ulemavu bungeni.
Kimuge amechukua nafasi ya waziri wa fedha John Mbadi.
Mbunge huyo ameapishwa licha ya uteuzi wake kupingwa vikali na vuguvugu la vijana wa chama cha ODM.
Jana vuguvugu la ODM liliapa kuelekea mahakamani kupinga uteuzi wa Harold Kipchumba Kimuge kuchukua mahala pa waziri wa fedha John Mbadi. Wakiongozwa na rais wao John Ketero, vijana hao walipatia chama hicho muda wa wiki moja kuhakikisha swala hilo limeshughulikiwa ipasavyo.
Administration of oath, Kipchumba Haron Kimuge.
Mapema leo, hata hivyo,
I, Kipchumba Harold Kimuge, having been elected a member of the National Assembly,
Harold Kipchumba Kimuge aliapishwa afisini.
and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Vijana hao hata hivyo wamesema kwamba wamehadaiwa, wakisema kuwa tayari kuna mwakilishi wa watu wenye mahitaji maalum katika bunge la kitaifa. Kimuge ambaye pia ni manusura wa ugonjwa wa polio amekuwa mtetezi maarufu wa haki za watu walio na ulemavu nchini.
Congratulations.
Thank you, sir.
Wakati huo huo, bunge la kitaifa linataka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwachunguza maafisa wa kampuni ya Kenya Pipeline kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 400 ambazo zilikuwa zimetengwa kutekeleza mradi wa chemichemi ya maji Mzima unaodhamiriwa kusambaza maji hadi katika kaunti ya Mombasa kutumia mabomba ya petroli.
So what we found out, Honorable Speaker, is that they were directed to take petrol pipes, right, to be able to transport water, Honorable Speaker, from Mzima to Mombasa. It was weird, Honorable Speaker.
Licha ya mradi huo kusemekana haujatekelezwa, fedha hizo bado hazijawajibikiwa.
We don't know where 400 million went, Honorable Speaker, or was used or squandered or eaten. Therefore, Honorable Speaker, the committee is asking the House to agree with us, and the agreement we are asking, Honorable Speaker, is that the officers who are involved that day, they must be investigated by EACC.
Haya yalisemwa wakati wa kuangaziwa kwa taarifa za sera za kifedha za mashirika teule ya kiserikali. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.